Uzalendo zingatia, tusisikize maneno ambiwa kuambiwa. Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja. Kudumu ni na hakika ni juu yetu.
Wachache wanaotuzingua.
Mimi Mathew Modest Kilama naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Modest Kilama naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Modest Kilama naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo Balozi Togolani Edris Mavura.
Mimi Togolani Idris Mavura naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Togolani Idris Mavura naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Togolani Idris Mavura naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Waheshimiwa Makatibu Wakuu na Manaibu Makatibu Wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, wageni waalikwa, mabibi na bwana. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Kamishna wa Tume ya Maadili Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi ili aweze kuendesha kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Mheshimiwa Jaji, tafadhali karibu.
Wale mnaotoa ahadi ya uadilifu naomba msimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi kuzingatia viwango vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mathew Modest Kilama ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu kwa uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu na kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, basi mkae na mweke sahihi.
Asante Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi kwa kuendesha kiapo hicho. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada wakati viongozi walioapa hivi punde wakiwa wanaendelea kuweka sahihi, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, ili aweze kutoa neno la utangulizi. Mheshimiwa Balozi, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Naibu Waziri, makatibu wakuu mliopo, Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wenzangu, Wizara ya Mambo ya Nje na viongozi wengine mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nafarijika kupata fursa nyingine tena ya kuweza kusema machache kufuatia kitendo cha leo cha kuweza kumwapisha balozi mwingine, Balozi Togolani Mavura, katika kuimarisha safu yetu ya mabalozi ambao umewateua hivi karibuni. Tunafarijika sana kwamba unazidi kutuwezesha, unazidi kupaisha diplomasia yetu. Mheshimiwa Rais, niruhusu tu niseme kwamba tumempata balozi, anaonekana kijana, sio kijana kama alivyo, lakini Balozi Togolani amekuwa ameshika nafasi mbalimbali. Pia sasa hivi kabla ya uteuzi huu alikuwa msaidizi wa rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, lakini pia ni balozi ambaye anaenda na ari mpya, ana kasi na nguvu mpya, na hasa kwa Mheshimiwa Rais umefanya uamuzi wa msingi, maanake katika mahusiano yetu ya Tanzania na Korea ya Kusini, Jamhuri ya Korea Kusini, mahusiano yetu kwa kweli yamekuwa, na hasa katika mahusiano ya biashara, uwekezaji, hasa katika miundo mbinu. Hivi karibuni naamini tutakuja kuzindua, naambiwa labda mwezi ujao, ila barabara ile, daraja lile la Salenda inayopita upande ule mwingine. Kwa kweli na wenyewe wana shauku sana ya kumpokea balozi wetu. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Rais kupitia kwako nimpongeze, lakini pia nimwambie jukumu lake kubwa zaidi ni kuweza kupaisha zaidi na zaidi mahusiano yetu baina yetu na hiyo nchi, lakini pia kama Mheshimiwa ulivyosema mara nyingi ni kuweza kujenga taswira ya nchi yetu huko nje. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa, sina shaka kabisa Mheshimiwa Rais umezidi kutujengea uwezo na kutuwezesha kuweza kukuwakilisha vizuri huko nchi za nje. Mheshimiwa Rais, nitumie pia nafasi hii kumpongeza Katibu wa Tume ya Utumishi. Najua sisi kama watumishi wa umma tuko chini yako, na uendelee kutusaidia, kutuongoza katika kuzingatia kanuni za utendaji katika utumishi wa umma. Nakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asanteni viongozi.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada ya kuzungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Balozi Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu mlioko hapa, Naibu Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Balozi Mwapishwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Utumishi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, jaji ambaye pia amefanya kazi yake hapa, na watumishi wote wa serikali mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, Tunatambua kwamba bado unaendelea kuijenga serikali yako kwa lengo la kukamilisha matakwa yako ndani ya serikali, na leo hii tumepata balozi anayekwenda nchini Korea pamoja na mtendaji mkuu wa serikali upande wa utumishi wa umma. Hii ni faraja kwetu kwa sababu timu sasa inazidi kukua ili tuweze kutekeleza malengo yaliyokusudiwa na hasa katika kutimiza yale ambayo tumeagizwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mimi wito wangu kwa watumishi wenzangu ambao leo mmepata heshima, mmeaminiwa kwa kuapishwa, kupewa nafasi hizo na kuapishwa, hii ni fursa kwetu kuona kwamba kiongozi wa nchi anaendelea kutuamini, na wajibu wetu ni kutekeleza majukumu kulingana na majukumu ya eneo unalokwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Balozi, sisi tunatambua kwamba Korea ni nchi ambayo tumejenga mahusiano kwa miaka mingi na tunahitaji kuimarisha mahusiano hayo. Lakini pia filosofi ya Mheshimiwa Rais ni kujenga uchumi wa nchi, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Korea ni nchi ambayo imeendelea kiuchumi, lakini pia kiteknolojia, na sisi tunahitaji pia kupata fursa hiyo ili nchi kama nchi na Watanzania tuweze kuimarisha mahusiano hayo na kila mmoja apate fursa ya kufanya biashara, kujifunza teknolojia mpya na lolote ambalo tutaenda kuliona. Na mabalozi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunahitaji kupata taarifa angalau miezi mitatu ya utumishi wako, tujue nini umefanikiwa, nini ambacho kiko kwenye maandalizi ya kufanikiwa, ili angalau tunapomaliza mwaka tufanye tathmini ya mafanikio ya uwepo wako nchini Korea. Katibu mtendaji wa tume, majukumu yako ni mapana, najua utaenda kujifunza nini ambacho kipo kwenye ofisi, aliyemaliza muda alifikia wapi. Sisi tunakutakia kila laheri, na maelekezo mengine yote kwenu nyie wote mlioapishwa leo mtapata pia kwa msisitizo na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi niendelee kuhakikishia kwamba bado tutasimamia shughuli za serikali nchini katika kila eneo ili kuweza kufikia malengo uliotuagiza, na haya yote ndio yataimarisha serikali yetu na kuifanya serikali inayotekeleza vitu na wananchi waweze kuona matokeo. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kupata maelekezo yako pindi utakapokuwa unatoa maelekezo yao. Mimi pamoja na watendaji wote wa serikalini, kila mmoja kwa nafasi yake, tutaendelea na utumishi huu kwa uwajibikaji mzuri, lakini pia uaminifu na uadilifu katika kufanya kazi kwa lengo la kuwatumikia Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo ya nasaha kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako sasa naomba nitangaze utaratibu wa kupiga picha. Kundi la kwanza litakuwa ni kwa viongozi hao walioapa hivi punde, na baadaye viongozi hao watakuja na familia zao, lakini vile vile kutakuwa na picha ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na picha ya mwisho atakuwepo kamishna wa maadili. Mheshimiwa Rais, eneo letu la kupiga picha ni mbele ya jengo letu hili. Kwa ridhaa yako sasa naomba tulio hapa tuweze kutangulia ili Mheshimiwa Rais naye aweze kuungana nasi, na viongozi wa meza kuu nanyi kwa upande wao pia naomba tuungane na Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata picha pamoja. Asante Mheshimiwa Rais.
Asanteni. Sasa naomba familia za viongozi wawili walio hapa, naomba tuungane na familia hii, tuungane na viongozi hao ili tuweze kupata picha pamoja na Mheshimiwa Rais. Tunaanza picha kwanza, tuanze na Mheshimiwa Balozi, alafu itafuata picha ya Mheshimiwa Katibu wa Utumishi wa Umma. Asante Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Katibu Utumishi wa Umma, naomba sasa tuongee na familia na isogee tuweze kupata picha pamoja. Asanteni. Sasa naomba wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, akiwepo pia na mkuu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma, naye aungane na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na wapisha pia waapishwa mlioapishwa vipunde, Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa Katibu, na wote tuungane katika picha hiyo. Mheshimiwa Balozi Togo. Asante Mheshimiwa Rais, na hiyo ndio picha yetu ya mwisho Mheshimiwa Rais. Watumishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na wale kutoka utumishi, nao mnaomba mjumuike katika picha pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi walio hapa hivi punde. Tuanze na viongozi wa mambo ya nje na Mheshimiwa Balozi, alafu tutakuja na wale wa upande wa utumishi na Mheshimiwa Katibu wa Utumishi. Naomba na asanteni. Sasa naomba watumishi na Mheshimiwa pamoja na Katibu Mkuu Ikulu nao naomba ujumuike katika picha hiyo.